BMG pamoja daima.
Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametembelea kiwanda cha kuchakata pamba cha Manawa kilichopo kata ya Misasi, wilaya Misungwi, mkoani Mwanza na kuagiza mchakato wa kufufua kiwanda hiki kufanyika. Kiwanda cha Manawa kilianzishwa miaka ya 60 chini ya uongozi wa chama kikuu cha ushirika Nyanza NCU na kutoa mchango mkubwa kwa wakulima wa zao la pamba katika mkoa wa Mwanza pamoja na mikoa jirani, kikiwa na uwezo wa kuchakata kilo milioni 30 za pamba kwa mwaka. Akiwa kiwandani hapa, Bashe ameelekeza mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda kuratibu timu ya ufuatiliaji inayojumuisha wataalamu kutoka chama kikuu cha ushirika Nyanza NCU, bodi ya pamba Tanzania TCB pamoja na benki ya maendeleo ya kilimo Tanzania TADB ili kukamilisha zoezi hilo kwa wakati.
Niombe TADB nyinyi mwasiliane na watu wa Nyanza, mwasiliane na watu wa bodi, sawa?
Sawa sawa.
Mtume watu waje wafanye study proper, tujue exactly nini kinahitajika kwenye hichi kiwanda, sawa?
Tafanya.
Lakini number 2, kwenye study mtakayofanya mfanye full line from ginning to oil, mwenyewe wa product zote, tuone kama itaweza kuwa full package, ili hii tukiweza kukifanikiwa kwa msimu ujao kukiinua hiki, maana yake wakulima wote wa hapa amkosi zao walete hapa. Umeelewa? Alafu mtu wa Nyanza mwanze process na Mheshimiwa DC, mwanze kuangalia wananchi waliovamia eneo hili, sawa? Tuone namna gani. Option ni mbili. Kama wamevamia eneo kiasi, mnaweza mkaweka demarcation mkawaacha, sawa? Ili eneo linalobaki jingine lote liwe protected, wasiendelee kuvamia, umeona? Na tujue ni kina nani hao watu walioingia kwenye hili eneo. Umenielewa? Kwa kweli Nyerere acheni aitwe baba wa taifa.
Mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda ameahidi kusimamia zoezi hilo litakalotoa jawabu la mitambo ya kiwanda hiki cha Manawa kufanya kazi kama kawaida ikiwa itafanyiwa ukarabati, ambapo mara ya mwisho kufanya kazi ilikuwa mwaka 2014.
Kwa hiyo naombeni msaidie tupate contact za aliye supply hii equipment, sawa?
Technology.
Technology iangaliwe, sawa, ili tuweze kufanya maamuzi sahihi. Na lazima tuangalie, je, teknolojia hii iliyoko na mashine hali ilionayo inaweza kuwa revived kama imefanya kazi mpaka 2014. Then tuangalie kwa hichi kipindi ambacho haijafanya kazi iko katika hali gani, na kama tunaweza kuwaita, sawa, we should do that, waite na watu wa bodi ya pamba mtusaidie, kwa kuwa hizi ni short nini fiber, mtusaidie kutupa majibu moja.
I think itabidi tuwaite. Yes. Kwa kama ni yes.
Short fiber, is it marketable? Sawa, yeah.
And which markets is
Which markets? Yani lazima tuwe tunayo majibu sisi, ili tukifanya maamuzi tunafanya comprehensively. Sawa, naomba hii kazi ifanywe bodi ya pamba, TADB na Nyanza. Na nasisitiza watu wa Nyanza, sitaki kusikia kauli ya kwamba huu ni ushirika tusiingiliwe. Yaani kipindi hiki ambacho tunataka kufanya revive tutaingiliana. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Yeah.
Kutoka hapa Manawa wilayani Misungwi, mimi ni George Binagi, GB Pazo.
BMG pamoja daima.